Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedy Mkwabi ambaye alitangaza kujiuzulu hivi karibuni ametoa tahadhari kwa mwenyekiti mpya atakayepata dhamana kuiongoza klabu hiyo baada ya kuchaguliwa kwa kudai kuwa anatakiwa kuwa makini kutokana na mfumo uliopo hivi sasa ndani ya klabu ya Simba Sports Club iliyoanzishwa mwaka 1936 yenye miaka 82 kunako ligi yetu ya Tanzania, ikiwa na majina tofauti tofauti, lakini tangu ilipopewa jina la Simba Sports Club ni mwaka 1971. Karibu kupitia taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha umesubscribe lakini kama bado pia nikukaribisha uweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu nzuri na salama ya familia kubwa ya Dream Online TV ambayo tayari imeshakwisha kusubscribe channel yetu, lakini pia inapokea taarifa zote zote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat na kuletea taarifa hii kwa kina na usahihi wa hali ya juu. Nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulipate nafasi nzuri zaidi ya kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa zetu zote mbalimbali. Swedy Mkwabi aliachia ngazi ndani ya Simba wiki iliyopita kwa kile alichodai kuwa mvutano uliokuwepo ukijitokeza ndani ya bodi, lakini mwenyekiti huyo alisema ni sababu za kibiashara zake binafsi ambazo zilisababisha yeye kuamua kuacha kwa ajili ya kuweza kuzisimamia kwa umakini. Kumbuka Swedy Mkwabi ana baadhi ya biashara mbalimbali ikiwemo kule mkoani Tanga ambako ana supermarkets kadhaa za Mkwabi Supermarkets, lakini pia biashara nyingine mbalimbali ambazo anadai kwamba anataka kwenda kuwa tayari kuzisimamia. Uongozi wa Simba upo katika mchakato wa kufanya uchaguzi mwingine ili kuziba nafasi ya Mkwabi ambaye aliingia madarakani Novemba 4 mwaka jana akiwa na wajumbe 7 waliounda bodi ya wakurugenzi pamoja na wale waliotoka upande wa mwekezaji Mohamed Dewji ili kuunda kampuni ya pamoja ambayo kikubwa ambacho kilikuwa kitafutwa hapa ni kuweza kupata mwakilishi wa wanachama wanaomiliki asilimia 51 na zile 49 za bilionea Mohamed Dewji mwanahisa, lakini pia mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Maendeleo ya uwanja yatuendelea kwamba yako vizuri, lakini pia akizungumza na vyombo vya habari Swedy Mkwabi amesema kutokana na mfumo wa mabadiliko uliopo ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa sasa ni vyema kiongozi mpya atakayepata nafasi hiyo ahakikisha anafanya kazi kwa umakini zaidi bila kuyumbayumba, kwani moja kati ya majukumu makubwa aliyokuwa naye yeye ni kuhakikisha kusimamia taratibu, sheria na mambo mbalimbali yanayohusu klabu, haswa yenye maslahi kwa ajili ya klabu pale tu ambako unaona masuala yanakwenda vizuri na sawia. Busara zangu ndizo zilizonifanya niumie kuachia madaraka ndani ya Simba, lakini nitaendelea kuwa mwanachama mtiifu kwa kuhudhuria vikao vyote vya wanachama vitakavyohitajika na hata mkutano mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa sasa ni mapema mno kuzungumzia kiongozi mpya ajaye ndani ya Simba, lakini ningependa kutoa ushauri wangu kwa kiongozi mpya kwa kuwa anatakiwa kuwa makini, lakini pia kuwa mvumilivu kutokana na mfumo wa Simba kwa sasa ambao unahitaji umakini zaidi katika kutekeleza majukumu yake, kwani moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nitakuwa kuvisimamia ni pamoja na kuona ni kwa namna gani klabu ya Simba inavyokwenda, lakini pia ikiwa na vitu vingi ambavyo vinahitaji utekelezaji. Vingine pia akitaja kwamba huenda akawa mtu mkongwe kidogo ambaye anaifahamu Simba Sports Club tofauti na baadhi ya wadau mbalimbali ambao watatoka nje ya wale ambao wanaifahamu klabu ya Simba na kuwa sehemu ya moja inayowakilisha wanachama wa Simba Sports Club, kwani huenda ikawa vigumu zaidi kufikia huko. Kubwa zaidi kwenye taarifa hii, kumbuka kwamba Swedy Mkwabi aliweza kujivua ama kujiuzulu dakika chache na taarifa kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambako taarifa ilipostiwa ama iliyoko mtandaoni na peji official ya Simba Tanzania ikionyesha tayari Swedy Mkwabi akiwa ameshakwisha kumwaga majanga, lakini pia zaidi taarifa ikizungumza kwamba ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba anaenda kusimamia biashara zake vizuri, lakini tukitazama na kuona kuhusiana na kile ambacho anakizungumza sasa, ikiwa ni pamoja na kusema kwamba misimamo yake ndio iliyomsababisha mpaka kuweza kujivua, na kwa maana kwamba alikuwa na misimamo inayoonekana kidogo huenda ikawa ilikwenda pembeni kinyume na kile ambacho kilikuwa kikihitajika na bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, ambako upande wa mwanahisa Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Na sasa mambo yanakwenda vizuri. Uwanja wa Simba Sports Club kule Bunju unakwenda vizuri. Uwanja wa mazoezi tayari umeshakwisha kukamilika kwa asilimia kubwa. Kocha mkuu wa timu hiyo Mohamed, namzungumzia Patrick Aussems. Masuala kidogo haya yalikuwa kama vibaya hapo kwa kumtaja taja Mohamed Dewji, lakini ni Patrick Aussems Uchebe la Profesa ambaye alitembelea uwanja huo wa mazoezi, kwani yeye ndio sehemu kubwa ya matumizi ya uwanja huo. Lakini pia uwanja mwingine ambao unawekwa carpet kwa ajili ya mchezo ama mpira utakuwa na uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, na wenyewe pia ungali unaendelea vizuri, na hatua za mkandarasi anazungumza wiki kadhaa zijazo, mwezi mmoja, huenda mambo yakawa vizuri, tofauti na sasa ambako tayari wameshaanza kuweka mambo sawa na vitu vingine mbalimbali kama hivyo. Kumekuwa kukihojiwa maswali mbalimbali kwamba majukwaa yatakuwa wapi ya viwanja hivyo, lakini bado mkandarasi amesema wawe na subira, kwani mambo bado yanakwenda sawia bin sawil. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Tuungane pamoja katika taarifa zetu mbalimbali kwa kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV, na taarifa zetu mbalimbali hizi utaendelea kuzipata kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiwa umeshakwisha kusubscribe, unakuwa ni sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali. Basi hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo nitapita nayo moja kwa moja. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina langu la Kevin Novati kunako mitandao yote hiyo. Lakini pia niseme shukrani sana kwa Madam Rehema Kavishe kwa uandaaji wa taarifa hizi zote mbalimbali. Tumeendelea kuwa sehemu nzuri na salama kwa wafuatiliaji wetu, niseme asanteni sana bwana Northern TV mwanangu sana huyu, endelea kutufuatilia. Lakini pia wadau wetu wengine mbalimbali meendelea kutufuatilia na kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, akiwemo mwanangu Eli na wengine mbalimbali ambao wameendelea kusupport harakati na mambo yanakwenda kama ilivyopangwa ama ilivyo ada. Ni kutakie wakati ulio mwema.